Viazi lishe ni miongoni mwa mazao yanayosisitizwa sana kulimwa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, hasa yale yenye ukame. Hamasa hiyo inafuatia umuhimu wa madini muhimu yanayofaa katika mwili wa mwanadamu yaliyopo katika zao hilo. Viazi lishe ni aina ya viazi vitamu vyenye muonekano wa rangi ya njano kwa ndani vikimenywa. Dogani Mwanzalima, mkazi wa kijiji cha Negezi mkoani Shinyanga kaskazini mwa Tanzania, ni mkulima wa mfano katika kijiji hiki na alianza kulima kutokana na mtoto wake mmoja kuugua ugonjwa wa utapiamlo na kushauriwa na wataalamu wa afya kwamba anatakiwa kupata vyakula vyenye madini chuma ikiwepo viazi lishe.
Sasa nikaona afya yake kila anapoenda kupimwa kliniki zimeongezeka, lakini mwanzo ukienda kliniki kwenda kupimwa anakuta nani kilo ziko chini, kila siku ziko chini. Tukapewa ushauri huo wa kutumia hizi nani viazi lishe na aina nyingine nyingine za vyakula.
Shirika la World Vision Tanzania linatekeleza mradi wa Enrich katika mikoa ya Shinyanga na Singida ambao pamoja na mambo mengine unahusika na kuongeza uzalishaji na utumiaji wa vyakula bora na virutubisho vya nyongeza kwa mama, wanawake wajawazito, wanawake wa umri wa kuzaa pamoja na watoto walio chini ya umri wa miaka 2. Mratibu wa mradi huo mkoani Shinyanga anasema kwamba wanahamasisha sana kilimo cha viazi lishe.
Viazi vina wingi wa vitamini A ambayo inasaidia sana uoni wa macho, inasaidia kinga ya mwili, lakini pia inasaidia kuboresha ngozi kwa watoto. Hivyo kwa kufanya hivyo magonjwa kwa jamii hasa watoto yamepungua sana.
Kando na mizizi ambayo ni viazi vinavyopatikana katika zao hilo, pia majani yake yanatumika kama mboga maarufu kwa jina la mboga ya tembele.
Tunatumia kwa ajili ya lishe, lakini vina mahitaji mengi. Tunakoroga uji kwa ajili ya mtoto. Huku viazi kama msimu huu tunaweza tukavitumia viazi kwa kupika, kama jinsi kuchemsha viazi, watu wanatumia kwa kuchemsha viazi. Lakini haisitoshe, ikifika kiangazi tunaandaa unga wa uji. Ndio tunaotumia sana kwa ajili ya kiangazi sasa.
Viazi ni miongoni mwa mazao ya chakula yanayolimwa kwa wingi nchini Tanzania.